Kwanza nimshukuru Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuifanya hii sekta ifufuke na iweze kufanya kazi vizuri kwa kuletea kipato na kuongezeka kwa watalii. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi leo nitaongelea jambo moja tu, tembo. Mheshimiwa Mwenyekiti, ziko nne za TFS. Wilaya ya Tunduru kuna mbuga ya Selous. Wilaya ya Tunduru kuna hifadhi WMA za wananchi ambazo zina square kilomita 2288. Na hizi hifadhi za TFS 4 zina hekta 711,834. Katika hifadhi hizi karibu kata 13 za jimbo la Tunduru Kusini kati ya 15 zimepakana na hifadhi hizi WMA pamoja na Selous. Na kata zaidi ya 15 zimepakana na hizi hizi upande wa kaskazini. Kwa hiyo Tunduru maeneo makubwa ni sehemu ya mapito ya tembo ushoroba. Na tembo wanaotusumbua Tunduru wanatoka Msumbiji, wanapita kupitia mbuga ya Mwambesi, inaenda Shingoli, inaenda Narika, wanaingia Selous. Na wengine wanatoka Selous, wanapita mbuga ya Narika, Chingoli, wanapita hifadhi ya Sadawara na kwenda Msumbiji. Kwa hiyo miaka yote hii ndiyo tabia ya hawa mifugo, hawa tembo ambao wanapita maeneo haya. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa sababu ya adha hii ya tembo, kila mwaka inapofika mwezi wa 4 wa 5 Tunduru hatuna amani. Kipindi cha mwezi wa 5 peke yake jimbo la Tunduru Kusini limepoteza watu 4. Kazamoyo wawili, pale Mbati mmoja na kijiji cha Masuguru mmoja, wote wamekanyagwa na tembo. Na zaidi ya watu 2000 wameathirika mashamba yao kwa sababu ya tembo kula mazao ya wakulima. Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na adha hii, watumishi wa halmashauri wa afisa wanyamapori wako 6 tu, na hifadhi ziko 4 ambazo ni za TFS, na huo ndimo ushoroba hawa tembo wanamopita. Na hao TFS watumishi wako 7 tu, na walio wengi wamesomea mambo ya majani na miti, wakiona hata nyoka wanaruka wanakimbia. Kwa hiyo hii kero ni kubwa. Hawa wenzetu wa TANAPA na TAWA wamejenga kituo pale, tunashukuru, kina watu 8. Kule Kalulu wako kama 6, nao wanaendelea na mbuga yetu ya Selous. Sasa utakuta maeneo makubwa hayana askari wa kuweza kusaidia kufukuza hawa tembo. Ombi langu kwa serikali, hadha ya Tunduru kufa watu kuliwa mazao yao imekuwa ni kubwa, tuongezewe askari na vituo vya kuweza kuwafukuza hawa tembo. Naomba sana wizara hii iangalie. Kwa kweli serikali Tunduru inatukanwa sana, hasa jimbo la kaskazini upande ule unaopakana na Selous, na hasa jimbo langu mimi kwenye kata 15 ambayo ni zaidi ya vijiji 45, wote hawa wanaathirika na tembo, mazao yao yanaliwa. Anatukana rais, anatukana waziri mkuu, anatukana mbunge, anatukana DC, madiwani. Mwaka juzi wakati tunaandikisha sensa, kuna vijiji walikataa kujiandikisha, asema nendeni mkaandikishe tembo ambao wanatusurubu kila siku. Ndiko tulikofika Tunduru. Naomba sana, hili jambo kwa serikali ni dogo sana, ni kuongeza askari waweze kusaidia kuwafukuza hawa tembo, na vile vile kuongeza vituo ambavyo askari watakuwa wengi. Na sasa hivi
Taarifa mwenyekiti. Taarifa kuchauka.
Taarifa, Mheshimiwa Kuchauka.
Asante sana mwenyekiti. Nilikuwa nataka nimpe taarifa mzungumzaji. Katika michango yangu hata mimi nilisema kwamba tupatiwe askari kwenye kila kata ambayo inaonekana ina ushoroba wa hawa tembo ili tuweze kuwadhibiti, na serikali wakasema kwamba wana utaratibu huo unaendelea kufanywa. Nilikuwa nimpa hiyo taarifa.
Mheshimiwa Daimu Mpakate, unaipokea hiyo taarifa?
Naipokea taarifa hii kwa kweli Mheshimiwa Mwenyekiti, na ninapendekeza katika hilo kwenye jimbo langu kila tarafa angalau kuwe na kituo kimoja ambacho kitakuwa na platuni, sio askari watatu wanne, waweke platuni, kwa sababu hili tatizo ni la kudumu. Hawa tembo wa Msumbiji Wapo kwa sababu tunapakana na hifadhi ya Nyasa. Hii hifadhi ni ya muda mrefu na kipindi kirefu, na kutoka mto Ruvuma hiyo hifadhi ina zaidi ya kilomita 100 kwenda Msumbiji. Kwa hiyo tembo wanakuja Tanzania kutalii, kuzaana na kula mazao. Na sasa hivi tembo hawa wameshakuwa na ratiba ya mavuno yetu. Kipindi cha mavuno wanatoka Msumbiji wanakuja wanashambulia mazao ya wakulima. Njaa Tunduru ni kubwa sana. Nashukuru mwaka jana serikali ilitupa mahindi ya msaada ya bei nafuu. Tunaomba, hali mwaka huu ni mbaya zaidi kuliko mwaka jana. Haya mahindi yapelekwe tena mapema sana kuanzia mwezi wa 8 wa 9, kwa sababu mazao yao mengi tayari yameshaharibiwa na tembo. Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na upungufu wa wafanyakazi wanyamapori kuwa 6 na huko TFS kuwa 7, yaani wawili ni maafisa wa nyuki, watatu wanakwenda na miti hiyo, wawili hao ni maofisa hao, maana kwamba ni mainchaji. Lakini sasa maeneo yote ya hifadhi hizi ni mapito ya ushoroba wa tembo. Sasa naomba hata TFS waajiri watu ambao watasaidia kufukuza hawa tembo, au watoe mafunzo zaidi kwa hao waliokuwepo, kwa sababu kama anamuona nyoka anakimbia. Kuna askari mmoja kule safari hii wakati wanafukuza tembo amekimbia na ameacha bunduki kakimbia kwa sababu ya kumwogopa tembo. Ni kwa sababu hana mafunzo yale ya kufukuza tembo. Naomba sana Mheshimiwa Mchengerwa, unajua nimekusumbua mara nyingi. Nashukuru wiki iliyopita umeleta askari angalau wamefukuza wale tembo wameenda Msumbiji, lakini juzi wameshahamia upande mwingine kwenye kata nyingine. Nashukuru na jana wameenda. Leo hii nimepata taarifa kuna sehemu nako wamevamia kwenye tarafa nyingine. Naomba sana tupelekeni hivi vituo haraka, pelekeni askari. Kwa uchache wake kwa Tunduru peke yake tunahitaji zaidi ya askari 40. Lakini bajeti iliyopita mlisema mtaajiri VGS 600. Tunashukuru tumepewa VGS 8 tu. Wanne pori la Ngorika, alafu na wengine pori lingine la Lika. Jambo hili kwa kweli bado halina afya. Kila pori hili linatakiwa angalau askari 20 watasaidia, kwa sababu mapori haya ya vijiji yana wana vijiji zaidi vijiji 26 ambao vinahudumia vinapakana na hivi. Na nikwambie ukweli, Tunduru kata zaidi ya 28 kati ya kata 39 zote zimepakana na hifadhi, aidha TFS au WMA au mbuga ya Selous. Kwa hiyo umuhimu wa kupeleka askari kule kwa ajili ya kusaidia kuwafukuza wanyama ni lazima, kwa sababu hiki kilio kipo kila siku. Na hata hapa sasa hivi nikuletea message niliyoletewa, kwa kweli utasikitika sana. Najua tunataniana na uliniambia babu yangu utakoma safari, naomba uniokoe. Hali kule ni mbaya, chama kinaharibika, serikali inatukanwa, tunaomba mtusaidie kupeleka askari. Lakini la pili, kwa kuwa hawa tembo tumeshindwa kuwadhibiti, basi tunaomba kibali. Kule siku hizi wenzetu wa Ngoni, sisi Waislamu hatulikini, wenzetu wa Ngoni wanakula nyama ya tembo. Tupeni kibali tuwapunguze wala tuwavune, au mwachukue wengine mwapeleke huko ambako tembo hawapo kwenye hifadhi hizo. Kwa hiyo kuna umuhimu wa jambo leo kulifanyia kazi. Lakini lingine, wale ambao waathirika wale mpaka sasa tumelipa mwisho mwaka 2021. Tumelipa 20 na 21, 22 bado. Lakini katika hao waliolipwa, wale walioathirika na wanyama wakali hawajalipwa. Kipindi hicho wamekufa watu kama 14, wote hao hawajalipwa katika ile milioni moja moja. Lakini mabadiliko ile ya sheria, hebu ifanyeni haraka. Huwezi kulinganisha uhai wa binadamu kwa kumlipa kifuta jasho kwa milioni 1. Mheshimiwa Waziri, kwa kweli hili mlifanyia haraka, sheria ibadilike, na hata fidia ya kwenye mazao, kila mtu eka moja analipwa 100,000. Ikiwa chini ya eka moja hawapati chochote. Kwa kweli tunaomba sana hii sheria iletwe mara moja, ibadilishwe, watu wetu wanaathirika. Lakini naomba sana kwenye jambo la askari mfanyie hima, zaidi ya askari 40 tunahitaji ili wakatusaidie kuokoa hali ya maisha ya watu wetu. Nakushukuru sana, naunga mkono hoja.